African Development Foundation USDF na AA Nafaka Store kunaashiria kuanza kwa ushirikiano imara katika sekta ya kilimo ambao hauleti manufaa binafsi tu, bali pia utachangia ukuaji na ustawi wa jamii yetu, hasa wakina mama tuliopo mbele yako. Leo tunaposaini mkataba huu, tunathibitisha dhamira yetu ya kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana maarifa, ujuzi na rasilimali. Kwa kuchangia nguvu zetu, tunaweza kushinda vikwazo vilivyopo na kutumia fursa zilizopo. Maono yetu ya pamoja yanazidi faida za kifedha. Yana lengo la kutuwezesha wakulima kuongeza thamani ya bidhaa za mazao, kuchochea maendeleo ya vijijini na kuhakikisha usalama wa chakula kwa vizazi vijavyo. Mkataba huu unalenga kukuza uwezo wetu katika usimamizi wa biashara, kuhakikisha kuwa washiriki wote katika mnyororo wa thamani ya kilimo wanapata elimu ya biashara endelevu katika tasnia ya kilimo. Zaidi ya hayo, ubunifu utakuwa msukumo muhimu wa maendeleo yetu. Leo tunasaini mkataba, lakini pia tunaweka msingi wa urithi wa kudumu, urithi ambao utawavutia vizazi vijavyo kutazama kilimo si tu kama njia ya maisha ya jadi, bali kama tasnia inayoelekea kwenye mustakabali endelevu, ikiwa kiongozi katika kuleta mabadiliko chanya katika sayari yetu. Kampuni imepata mafanikio mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuungana na wakulima zaidi ya 360 katika shughuli za kilimo, hususan kwenye sekta ya kuongeza thamani ya bidhaa na mazao ya kilimo kama mahindi, alizeti na mpunga. Mpaka sasa kampuni ina jumla ya wafanyakazi 22 wa kudumu na wafanyakazi zaidi ya 20 wa muda mfupi. Kuanzisha kikundi cha wakina mama wa AA Nafaka Store wanaofikia 64 wakifanya biashara hapa hapa kiwandani na kujipatia kipato kwa ajili ya familia zao. Kupata mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, usindikaji pamoja na branding and packaging kutoka shirika linalohudumia viwanda vidogo, yani SIDO. Tumeingia sokoni kwa jina la AA Nafaka Store Limited kwa bidhaa zifuatazo: unga wa sembe na dona wenye virutubisho muhimu, yani fortified flour, dona tamu ni mchanganyiko wa unga wa ngano, mtama na mahindi. Pia tuna milled rice, yani mchele, tuna Songwe cooking oil, mafuta ya alizeti, tuna mchele wa brown, tuna unga wa muhogo. Toe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira rafiki ya kibiashara na uwekezaji kwa wote waliochangia kufanikisha ushirikiano huu. Tujumuike kwa pamoja tukiwa na azma ya kubadilisha kilimo kuwa chombo cha neema, kuleta ustawi na neema kwa jamii yetu na dunia nzima.
Tunapotoa ruzuku na pia tunapotoa technical assistance kwa kutumia partner organization, matarajio makubwa ni kuongeza kipato cha wote wanaohusika kwenye kazi, na hiki kipato kitaweza kupatikana tu kama tija na zile shughuli zao zinaongezwa, zinapewa nguvu ya kufanyika vizuri na kuzalisha kwa wingi zaidi, ili Tanzania na Afrika kwa ujumla tuweze kuzalisha chakula kingi. Najua wazi kabisa kwamba nchi yetu ya Tanzania Mungu ameibariki sana. Sekta ya kilimo ni sekta kubwa, lakini bila shaka tutaendelea kuzalisha chakula hivi mbele ya safari. Tunajua tumezungukwa sana na nchi ambazo zinahitaji chakula, kwa hiyo tunawashukuru na tunashukuru serikali jinsi ambavyo inaendelea kutusupport sisi tunaotoa ruzuku na tunavyotoa uwezo, lakini pia jinsi ambavyo imeweka mazingira mazuri ya biashara. Bila shaka sera na utaratibu mzuri utaweza kuweka vizuri zaidi ili tuweze kupanua na masoko ya wale ambao tunawasupport, sio tu hapa ndani ya nchi, lakini pia kupeleka chakula nje ya nchi. Tutatarajia kuwa na AA Nafaka kwa miaka miwili, na kwa wakati huo basi tutakuwa tunashirikiana kwa karibu sana na ADC Tanzania kuweza kusimamia huu mradi.
Tunategemea kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali kama mahindi, mpunga pamoja na alizeti, lakini pia tunategemea kutengeneza ajira kwa vijana ambapo kutakuwa na timu ya project ambayo itaajiriwa kwa ajili ya kusimamia huu mradi.
Lakini pia tunategemea kuongeza vipato vya wakulima, kwa sababu nia kuu ya huu mradi ni kuongeza kipato cha mkulima, na kipato cha mkulima kinaongezeka pale ambapo uzalishaji unaongezeka, lakini sio uzalishaji tu, lakini pia pale ambapo wakulima wanapata masoko. Na kuwawezesha AA Nafaka inamaanisha tunamwezesha mkulima moja kwa moja, kwa sababu mkulima atapata sasa masoko kwa ajili ya yale mazao yake.
Umetoka kwenye milioni 5 na duka dogo kufikia kwenye mtaji wa milioni 200 na shehena kubwa ya mashine ambazo umezifunga katika maeneo mbalimbali katika eneo hili ambayo kwa ujumla ni kiwanda cha kati. Hongera sana mama. Kuna kundi kubwa sana la watu zaidi ya 1000 umeliajiri. Hongera sana kwa kazi nzuri. Lakini pia hapa ni chanzo cha kipato. Kuna mama wale 64 ambao umewawekea nafasi pale ndani kwa ajili ya kuuza bidhaa zao. Na ndio maana nikauliza pale, je, hawa wana kikundi? Wakasema zipo hatua zinaendelea, na hilo mimi nalichukua. Tutamleta afisa maendeleo ya jamii kwa ajili ya kutoa elimu ya umuhimu wa vikundi ili kuwajengea uwezo na kisha baadaye kuangalia uwezekano wa kuwa na kikundi rasmi kabisa kinachotambulika na serikali kwa wale akina mama. Lakini wewe unatutengenezea chakula. Chakula hiki ukiangalia kimekidhi matakwa ya afya za sasa, kina virutubisho muhimu, lakini na chakula kimehifadhiwa katika namna iliyokuwa bora kabisa. Kwa hiyo nakupongeza sana mama, wewe na timu yako kwa kazi nzuri iliyojaa ubunifu ambao unaendana na mazingira ya ushindani kwa namna yoyote na popote. Ndio maeneo ambayo kwa hakika sisi yanatusumbua sana. Kupitia uwezeshaji huu, swala la uzalishaji litaongezeka, masoko yataimarika, usimamizi wa rasilimali watu utaimarika, usimamizi wa rasilimali fedha utaimarika, lakini hata huduma kwa jamii zitaimarika. Mwisho wa siku kampuni itakuwa maradufu ya hivi ilivyo. Wadau wetu ABC Africa, lakini USADF, ambao kwa hakika nadhani mmeona ni kwa namna gani kumbe hamkufanya makosa katika kuingia ubia na wenzetu wa AA Nafaka Store, kwamba ni taasisi ambayo ukiangalia tangu ilikotokea huko mpaka ilipofikia, kweli kulikuwa na haja kubwa ya kushirikiana tena, pengine ikiwezekana pakubwa zaidi kuliko hata ilivyokuwa sasa hivi. Na ndio maana unakuta sisi kama serikali wilayani hapa tukaona kwamba ni lazima tushiriki katika zoezi hili muhimu ambalo leo mmelianzisha, na sisi tutakuwa bega kwa bega kwa nyinyi pamoja na nyinyi kwa muda wote wa miaka miwili ambao mtakuwepo, lakini hata na kile kipindi cha matazamio ambacho pengine mtakuwa mmekiweka katika mpango kazi wenu. Kuna swala la masoko, nadhani hili tutalichukua pamoja kwamba wenzetu mnaliweka katika mpango wenu na ni miongoni mwa mkataba, maeneo ya mkataba mlio saini, basi na sisi tunajaribu kuangalia, kwa sababu dhamira yetu ni kuutangaza mkoa wa Songwe, na tunashukuru baadhi ya product zenu zimeeleza kabisa zinatoka Songwe. Basi sisi tutakuwa mabalozi wenu, tunakutana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni balozi namba 1 wa bidhaa na huduma zote za AA Nafaka Store, na sisi katika halmashauri tunalibeba hili.
Kipekee zaidi, Mr. Leni, nakuomba kwa nafasi ya pekee, napenda nimshukuru sana mume wangu mpenzi, rafiki yangu wa karibu. Amekuwa ni mume mwema sana kwangu. Amekuwa ni kiongozi mkubwa kwangu kwa sababu ameniruhusu nijifunze, ameruhusu ndoto yangu ikue na ameendelea kuikuza siku hadi siku. Pengine asingekuwa yeye, hata leo mkataba huu nisingesaini.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.